Baadhi ya wazee kutoka jamii ya Sabaot eneo bunge la Mlima Elgon kaunti ya Bungoma wanatoa wito kwa Wizara ya Mazingira kutoa suluhu la kudumu kufuatia kung'oka kwa sehemu ya mti wa mukuyu katika shule ya msingi ya Toroso. Wazee hao wanadai kuwa wanafunzi wamo hatarini ya kuvamiwa na nyuki ambao wanaishi katika mti huo, kando na kuwa tawi hilo la mti wa mkuyu limetapakaa shuleni humo kinyume na sheria za Wizara ya Elimu.
Tuliachiwa kazi tumaliza nini? Bending assignment. Tukishirikiana na jamii majirani zetu wale ambao waliambiwa waje tuambie. So kuna wale ambao wamechanganyikiwa, ndio wanasumbua tu. Wanataka kujua ni nani. Sisi leo hii tunasema hatuna ile mtu ambaye tuliambia huyu ni nabii. Tuliachia kazi tufanye, mwisho wa hii kazi labda tutapata nabii. Lakini kwa saa hizi nifanye nini? Kazi. Na jinsi ya miti imeonekana pale, nyinyi ni watu environment. Iko kwa compound ya shule. Watoto wanachezea hapo. Nyuki iko hapo juu. So that is a life bomb. Jana the head teacher amekuja kwa ofisi, ameuliza mkubwa, hii miti imeanguka na ni hatari kwa watoto wa watu. Na iwapo tukifuata sheria ya Education Act, hiyo miti saa hizi ikipika mtoto ya mtu, madam atabaki hapo kama teacher, ataongea akiwa wapi? Kwa cell Bungoma. So tunapoangalia hii maneno, unajua certify imetokezea. Wakati uko tunajipanga kufanya hii, na wazee wamepanga mambo yao kule wenye walitangulia. Mtusaidie, tusaidie madam na tusaidie watoto wetu ambao ni viongozi wetu wa kesho.
Aidha, wanasema mti huo wenye utata unaohusishwa na mila na desturi za jamii ya Sabaot ni sharti uangushwe kama wazee wa jadi walivyokubaliana ili kuwepo amani ya kudumu eneo la Mlima Elgon.
Hii ni kitu culture ambayo tumewachia na wazee 100 years or even more than 200 years kwamba ing'olewe, na itakapong'olewa kwamba kuna hewa nyingine tofauti ambayo itatokea katika nini community. Like now let me tell you, alafu wana petrolize kwamba ati kitolewe Mbukusu anaenda, Mteso anaondoka. No, no. Mbukusu anaenda wapi? Kama mimi saa hizi, mimi wa babu zangu mwenye kuzaa baba yangu ni Mbukusu. Sisi na Wabukusu tunaitana wajomba, tunaitana mkhwasi, tunaitana hata babu, tunaitana shangazi. Yani tumekaa hivi and we are one community. So it is a thing, once it is done, hii ndugu yangu mgogoro itafanya nini? Itaisha. That spirit ambaye inazunguka sisi Mount Elgon itapotea.
Laana ya pili kwa hiyo miti, au utaenda pale na panga wakati tu hiyo miti, utakata miti yoyote. Kuna mtu wa Kenya Power alijenga hii high voltage cable. Walipojaribu kumwambia akasema ndimu na tuambie ni uji ile mambo ilipita na kata kashika power saw kar miti ikaenda chini. Hakulala kama akaamka kesho. Alienda. Yule mzee alipewa kuchunga hiyo miti. Kesho yake pia akaenda. So tunapoongea hivi ile miti imeanguka, hiyo branch imeanguka hapo chini, mtu ataenda kata kwa on his own risk ama on her own risk. So these are the challenges ya ile kazi ambayo tulipewa, and it's a tripartite agreement, tripartite curse. Inashika sisi, Kaptaek, inashika kamera tena, inashika jamii kwa ujumla. Unajua wale wanapinga ni sisi wenye tumesoma na ni sisi wenye tumeenda kanisani tunajidanganya. Lakini in the Bible the culture remains.
Vilevile wamesema huenda wananchi wakaangamia iwapo mti huo utaendelea kuwepo kwenye shule hiyo, ikidaiwa kuwa ni sharti wazee kutoka jamii hiyo kufanya tambiko kabla ya watu kuutoa eneo hilo.
Kung'oa kwa hiyo miti inaruhusu sisi tuwe na watu ya amani, na ndio unaona tumesema ya kwamba hatutaki umwagikaji wa damu tena. Wacha ikome ile ya 1992, 1892 sikakuja, tungefanya 1992 ikakataliwa, ndio tukamwaga tena damu. So 207 ikageukia sisi wenyewe wa support, sisi tulipigana, tukamwaga damu. So tuka nasema hiyo miti iking'olewa, hiyo umwagaji wa damu haitakuwa, kwa sababu wazee waliweka pale laana yao na wakaenda. Kama Chonge alisema mimi naenda, nikirudi tuangushe hiyo nini, hiyo mti, na amerudi. Sasa tusipoangusha hiyo miti, inasemekana ya kwamba itakula sisi na ikula na watoto wetu Na vitukuu. So sisi tumeona kwamba kupigana kila mara na kumwaga damu ina faida gani?
Wazee wetu waliumia zamani, na kwa sasa ile vita ilifanyika pale 1892 ilifanya watu waka disperse wakaenda, na vile waliacha laana kwa ile miti. It's a simple kwamba watu waliumia. Yes. Hasa kwa ile miti, it shows kwa kulikuwa na danger, na inamaanisha sasa kuna amani inarudi tukifanya ile miti itoke. So it's a sign ya kwamba we need a new leadership, creation of job, unity kwa jamii iwapo hiyo miti ikitolewa. Yes, hii jamii haiko kwa mambo na siasa. Iwapo kama miti inasema siasa, Kenya yote kama hiyo miti inakatwa, ingekuwa tunakatakata hizo miti ili tuweke siasa ifanyike. So sisi hatuko kwa siasa, tuko kwa amani. Kwa hiyo miti itoke. Wana mazingira, mkiangalia miti it was happened na 1892 na kwamba hiyo miti imefika 100 and above years. So unaona hiyo wazee wakati walisema tuangushe mapema, wakasema wana mazingira wakuja angalie. So hiyo miti imefika imechoka, imeanguka.
Willy Khaemba, Kurunzi, Toroso, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma.